Location yangu leo inasoma wapi? Hapa niko Manyoni na hapa ni katika shirika moja ambalo linakuwa ni shirika la wamisionari ambalo liko wapi? Liko Manyoni. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kazi zetu sisi zinaaminika na mpaka tunafanya kazi pamoja na mashirika makubwa kama shirika hili. Kwa hiyo ninachopenda kukukaribisha wewe ambaye unahitaji ujenzi wa bwawa. Kizuri zaidi ni kutoe hofu kwamba walio wengi unakuta wanaamini kwamba ufugaji wa samaki unahitaji mahesabu makali sana. Mwingine anaweza akasema kwamba ufugaji wa samaki unahitaji hesabu kali sana ama unahitaji vitu ambavyo ni vya kitaalamu sana, lakini si kweli. Moja ya changamoto tu kubwa ama mahitaji makubwa ni uwe na maji, uwe na eneo lako, labda na ishu ya ujenzi wa bwawa. Kiukweli hapa kuna gharama ambazo zinakuwa zinafanyaje, zinahitajika ili kuweza kukamilisha miundombinu yako. Lakini baada ya hapa inamaanisha gharama ambazo zinakuwa zinafuata ni gharama ambazo ni affordable. Na hii iko katika uwekezaji wa namna yoyote, uwe unataka kufuga kuku, uwe unataka mradi wowote wa ufugaji, unafuga ng'ombe wa maziwa, lazima kuna miundombinu ambayo ni lazima uingie gharama. Na hapa siwezi nikasema uongo kwamba hakuna gharama, ni kweli tunafahamu gharama za ujenzi zinakuwa ziko juu, itategemea unahitaji bwawa la ukubwa gani. Lakini ukishamaliza hapa basi hakuna tena kazi nyingine ambayo itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wale ambao wanaamini kwamba ufugaji wa samaki ni ufugaji wenye changamoto sana.